Lastborn yuko hapa naye alikuwa akishuhudia Young Africans ikipapatuana dhidi ya Augsburg ya kule nchini Ujerumani. Chama baba, wewe uogopi eh?
Wewe uogopi?
Oya wewe vipi?
Siku ya kwanza kazini, Clatous Chota Chama, mechi yake ya kwanza yenye ujazo mkubwa. Unajua Chama amecheza Simba karibu miaka 6, lakini hakuwahi kukutana na mechi kubwa kama hii ya leo. Kwa hiyo nadhani amekuwa na bahati sana siku ya kwanza kazini, mechi kubwa na kiwango kizuri. Nimeona mijadala kwenye mitandao ya kijamii, oh, Chama hajawezana na kasi ya Young Africans. Mchezaji mpya kwenye timu mpya unamjaji kwenye dakika 60 alizocheza. Nadhani bado tunakuja kwenye lile wimbi la wachambuzi wetu. Sisi tunawaacha wapige kelele. Kuna mechi zinakuja hapa katikati. Ikiisha hii mnaita Mpumalanga nini? International Cup tunaenda kucheza Toyota then tunakuja hapa nyumbani kwenye uwanja wetu wa nyumbani kwenye ngao ambao tuliipoteza msimu uliopita. Nadhani ukiacha Yanga kufungwa, Baleke kafunga ndugu yangu. Waandishi wa habari kila siku wanamnyemelea kwenye picha kule ya Vic Town. Wewe mwenyewe ni mtu ambaye ulikuwa unamnyemelea, yupo au hayupo, lakini leo si umemwona?
Kajitambulisha.
Kajitambulisha. Unajua mchezaji mkubwa anajitambulisha. Goli zuri sana kiwanjani, dakika 10 tu zimemtosha kufunga. Sasa hapo anacheza na Augsburg ambaye Bayern wameshindwa kumfunga hata goli hata hili moja. Sisi Young Africans tumeweka mpira katika nyavu zao. Nadhani hii Yanga inaogopesha, hata si mashabiki tunaiogopa.
Unaogopa.
Yaani tunaogopa vibaya mno. Chama anacheza vizuri, Andambwile anacheza vizuri, Duke Abuya si umemuona? Prince Dube umemuona? Clement Mzize ni kama amezaliwa upya. Yaani kila kwenye nafasi unamuona Clement Mzize. Mimi nadhani watu wengi wanamkatia sana tamaa Mzize ni kwa sababu anataka Mzize afunge. Lakini kwa mwalimu wa mpira wa miguu ndio maana week out week in, week out week in unamuona Clement anacheza. Pale kuna Dube, kuna Baleke, kuna Kennedy Musonda. Lakini unajua kwa sababu gani mwalimu ameanza na Clement? Clement kwenye basic za football anajua kuendana na walimu wa mpira wa miguu. Jukumu mama la kocha ni kumfundisha mchezaji kuwa kwenye position. Clement kila saa anakuwa kwenye position. Kinachokosekana ni yeye kuweka mpira katika nyavu. Nadhani hichi ni kitu kidogo ambacho ukirudi kwenye uwanja wa mazoezi kinafundishika na mchezaji unamwona anaanza kuscore. Kwa hiyo kwangu mimi mchezaji ambaye sijamkatia tamaa kuliko wowote wale ni Clement. Na na imani msimu huu ndo mshambuliaji mama kwenye kocha cha Young Africans. Ni mshambuliaji ambaye atacheza week out week in, yani mpaka msimu unaisha. Na imani Clement ndo atakuwa na dakika nyingi kiwanjani kuliko mchezaji yoyote kwa sababu basic za football anazijua kuliko mchezaji mwingine yoyote.
Watu wanasema Yanga imecheza na Augsburg ambayo ni timu kubwa, lakini Yanga hii haina Aucho katikati, haina Pacome Zouzoua, lakini anatoka Chama na Azizi, wanaingia Baleke na Dube, then matokeo yanapatikana goli moja tena linafungwa na usajili.
Ndio maana nasema hii Yanga ni nani unstoppable. Wote mnakiri hapa Khalid Aucho ndio moyo wa Yanga. Leo hayupo, Yanga tumecheza katikati kwa kurelax. Mtu kama umetoka kumuongelea hapa Pacome Zouzoua, amepata changamoto kidogo nasikia ya passport, lakini huoni missing yake. Zamani ulikuwa ukimsikia Pacome hayupo unaogopa. Na hiyo ni mechi ambayo unacheza na dude kubwa. Unajua Augsburg dude kubwa. Mechi imeisha pale watu wanalalamika wamefunga, nikamwambia hivi kwa akili yenu mlikuwa mnategemea Yanga aifunge Augsburg? Ni kitu ambacho kikitokea unafurahia, unasema ni fluke. Kisipotokea unachukua tu wachezaji wako unarudi kwenda kwa maandalizi ya timu nyingine. Kwa hiyo nadhani mimi kukosekana kwa Pacome na Aucho ni jibu jingine la kunionyesha kwamba Yanga ni bora, ni bora, ni bora, ni bora. Nadhani wao wakirejea hakuna wa kutuzuia. Kwa sababu tuna imani Aucho akiwa kiwanjani kufungwa inakuwa ngumu. Pacome akiwa kiwanjani kutafuta magoli inakuwa ni rahisi, si ndio? Sasa leo hawapo na bado timu imerelax, tumefungwa magoli ambayo kikawaida yanafungwa kwenye timu nyingine. Kwa hiyo nadhani acha tusubiri tuone nini kitatokea, lakini kwa Yanga hii mpaka hapa kwenye hizi dakika 90 si yenyewe mashabiki tunaiogopa.
Wanasema kuna kupanda na kushuka kwa kiwango cha mchezaji. Performance ya Djigui Diarra, goli mbili tu anaruhusu mbele ya Augsburg.
Ya unajua ungekuwa hujauangalia ule mchezo afu ungesikia Diarra amefungwa magoli mawili, usingeogopa wala usingeshtuka, si ndio? Lakini kwa tulioangalia ile mechi kuanzia dakika ya kwanza mpaka ya mwisho, tunajua Diarra ameperform kwa kiwango gani. Ni mchezaji mkubwa na ubora wake unafahamika barani Afrika. Yaani kumuelezea Diarra haikuhitaji hata D3 wala D2. Diarra ukisema tu Djigui Diarra, goalkeeper wa Young Africans, leo amefanya kazi. Mtu anajua kabisa kazi imefanyika na shughuli imeonekana. Nadhani ameanza alipoishia Clement huyo, ameanza alipoishia Aziz Ki, ameanza alipoishia Clatous Chota Chama, usajili mzuri, mchezaji mzuri kwenye eneo la kiungo la Young Africans, ongezeko hili. Mudathiri saizi nadhani hata kazi yake ile ya kukaba itapungua, focus yake itakuwa inawaza kupiga simu. Kuja kwa Duke Abuya, what a player. Kuja kwa Prince, What a player. Kuja kwa Baleke, clinical finisher ambao kila siku mimi nilikuwa namuimba. Mimi nilikuwa nawaambia watu kwenye hii miaka mitatu ligi kuu ya Tanzania sijamuona mshambuliaji kama Baleke. Watu oh, Mayele kwa sababu hivi na hivi hivi na hivi. Baleke anajua kutumia nafasi. Nafasi moja aliyoipata kiwanjani leo katika eneo la box amefunga. Yaani umuoni sana kiwanjani, lakini ukimuona ujue tu kazi watu wanayo. Kwa nadhani Yanga kwenye usajili mpaka hapa kwenye hii mechi tulioiona ya dakika 90 nadhani tumefaulu.
Shukrani sana.
Shukrani sana.